Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa, herini kwa Pasaka. Asanteni sana. Hata kushangilia kidogo tu mlikuwa. Sisi wa porini hatuchangamki na nyinyi wa mjini pia. Herini kwa Pasaka jamani. Wakawa wakidumu katika kusali, katika ushirika na katika kumega mkate. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, umoja ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, kama familia, kama mtu mmoja mmoja, kama jumuiya, kama koo, ni lazima kuwa na umoja. Na Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Jana tulikuwa mahali fulani, wengi wetu tulikuwa huko. Nilipata mwaliko kutoka kwa waziri kwamba tuko mahali fulani na wewe karibu. Basi tukaungana na baadhi ya watu walioko hapa. Baada ya kufika pale, ilibidi wakati fulani tuonyeshe umoja wetu. Tukaulizwa, jamani, leo kuna harambee hapa, wazazi kutoka Dar es Salaam mnasemaje? Wengine wakasema ndio, tunaunga jambo hilo kwa umoja. Wengine wakaulizwa, wa Dodoma mnasemaje? Wakasema tunaunga mkono jambo hilo kwa pamoja. Watanga mnasemaje? Naona waziri ananiangalia, mimi sina mtoto hapa, ni watoto waseme. Basi mmoja wapo akasema ndio, tunaunga hoja, ndio. Basi baada ya muda sote tukatoka na jibu moja kwamba wote tuamue kuchangia katika lile ambalo tulikuwa tunatakiwa kulichangia. Lakini kuna wengine jana hawakuwepo katika umoja. Tulikubaliana wote tuwepo pale mahali, lakini wengine hawakuwepo. Ndio hicho hicho leo kinatokea. Sasa sijui kama hao ambao hawakuwepo wakisikia ile suluhisho la jana tulilokubaliana kwamba kila mmoja alipie kiwango tulichokubaliana, sijui watasemaje. Lakini kwa vile wengi tumekubali, itakula kwao, kwa sababu hawakuja, na sisi tulio wengi tumekubali, basi ndio hivyo tena. Wengi, Waswahili wanasema wengi wengi wapo. Sasa ndio kinachotokea leo kwamba mitume walikuwa wakidumu kwa pamoja, walikuwa wakifanya mambo yao kwa pamoja, walikuwa wakiishi katika ushirika. Kwa jana hata mwaka huu bado tunaendelea na ile salamu ya kusema kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kama kanisa, mitume waliishi katika ushirika. Kama mitume walishiriki, sio tu kushiriki, yeye kwa mshirika, lakini unaweza kuwa mshirika lakini sio mshiriki. Ushirika, ushiriki na umisionari, na ile roho ya kutumwa, na ile roho ya kufanya kama Kristo alivyofanya. Ndio tunasema kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ushirika maana yake tulicho nacho chote, we are the shareholder. We are the shareholder of the kingdom of God. Kwamba sisi sote ni washirika wa ufalme wa Mungu, ni washirika wa mapato. Halafu sasa baada ya hapo sasa unaweza kuwa mshirika lakini sio mshiriki. Ni Na nani? Ni zetu sote. Halafu wakawa wakidumu katika kusali, wakidumu katika kusali. Je, sisi kama washirika tunaosema kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, tunashiriki katika kumega mkate? Tunadumu katika kumega mkate pamoja? Tuna ushirika wa pamoja? Tunasali pamoja? Wakina mama ni washuhuda wa ufufuko wa Yesu. Kina mama, hongereni sana, jipigieni makofi. Wakina mama ndio wa kwanza kwenda kushuhudia tukio la Yesu kufufuka, wakina baba tukiwa twapiga usingizi nyumbani. Lakini leo ni tofauti. Wakina mama si mashuhuda tena wa Injili kama wale wakina mama wa kwanza. Wakina mama leo wanapoteza ile ari ya ushirika, kuumega mkate na kusali pamoja. Utaniambia na nani? Niulizeni sasa. Hamna courage hiyo eh? Kwa sababu mwajua mkiniuliza kinachofuata ni mtajua wenyewe. Sasa mimi nawaambia wakina mama wa leo wapo wazuri tu, lakini kuna baadhi ile ushirika, kuumega mkate na kusali pamoja kidogo ile inapotea. Leo hii kwa mfano, wakina mama watawafunika wakina baba na mashuka tena mazito na mablanketi mazito. Yeye atachukua watoto wake na yeye mwenyewe wataenda kwenye jumuiya, baba apiga usingizi humo ndani. Wala amwambie baba fulani, amka uende jumuiya ukawe na wewe mshirika, ukaumege mkate na kusali. Amfunika miguuni, baba wewe lala vizuri tu, Mungu akubariki, Mungu akugenje. Haya haya haya, Mungu aikadua, haya endelea. Basi wakina mama, na wakati mwingine wako tayari hata kubebeshwa uongo. Ukifika kwenye jumuiya waambie nimesafiri, mwamba huo endelea kupiga usingizi mahali fulani, mahali fulani. Baba akamwambia mkewe kwanza alianza mama, baba wewe leo tuna jumuiya, baba fulani nifunike, nyie nendeni bwana, mkifika huko waambie nimesafiri, sipo. Haya, kwa hiyo mume wangu unasemaje? Nimechukua sadaka nifunikeni. Afunika vizuri. Kina mama wanaogopa bwana, atafanyaje? Ndio mwamba akamweka humo ndani, hana ushirika naye, ni mshiriki tu. Haya, akamfunika, akachukua watoto wake kwenye jumuiya, na jumuiya yasaliwa nje kwake. Yaani chumba hiki cha dirishani, kuna wanaume ni miamba hapa. Jumuiya yasaliwa kwake hapo dirishani, kakausha. Watu wanaanza baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria, jamaa kakausha ndani tu. Sasa kinachodhihirisha kama yupo baadaye, unajua kuna kicheko, kuna ile wakina baba ambao kina mama hawaiwezi. Sasa kakaa huko ndani, muda wa kazini umefika, hawezi kuchomoka. Na baada ya viongozi wa jumuiya kumaliza jumuiya, wakasema jamani, tuwe na kikao hapa cha jumuiya kidogo, tuongee mambo haya. Na kuambia yule mwanamume mwamba yule hakuweza kutoka mle ndani, hakuweza. Mwamba anakohoa tu. Sasa watu wanamuuliza, mbona sisi tusilituambia mumeo hayupo? Ajing'atang'ata. Kuna kina mama tunawapa mizigo, ajing'atang'ata. Sasa yule siku ile kwa kweli alifukuzwa kazi, kwa sababu viongozi wa jumuiya sio walikuwa na jambo lao, siku ile wakaamua wakomeshe kabisa. Jumuiya imeisha, wakaendelea na kikao, atatokaje sasa? Mswaki atapigia wapi? Unajua nyumba zetu za kupanga tena hizi, lazima upite pale na unapitia pale pale. Ngoma hiyo, atapitaje pale? Yule bwana ilibidi siku ile kibarua kiweke nyasi. Ndio amekutana na bosi. Basi.
Alipewa penalty. Ndugu zangu, kwenda kwenye jumuiya kunachukua dakika ngapi? Au kwenda kuambia jamani, viongozi wadanganya danganya, jamani, mimi leo kuna hiki, alafu baadaye ukatimua, kuna shida gani? Mwamba hashtuki, mwamba hashtuki, baba fulani, baba fulani hashtuki. Kumbe mwamba alishaondoka. Mama yule karudi tena, baba leo hayupo, baba leo jamani, anafariki. Kaambiwa mama kausha, ulisemaje? Baba leo huyu kafia njiani, kafia ndani, kafia ndani. Ulisemaje? Kwanza tuache ukaushe, kwanza tuache sisi tu, watu jumuiya nzima inajua kwamba mumeo kaenda safari. Jumuiya nzima yajua mumeo yuko safarini. Bila shaka nakutana na mwanaume kama Shirikenda, akamwambia mama kausha. Jamani, nitakaushaje mume wangu kafa? Mama tulia kwanza. Wewe utaleta kidumbwendumbwe hapa kwa sababu jumuiya nzima yajua mumeo yuko wapi? Yupo safarini. Haya wasema baba leo kafa chumbani. Haya imekuja ni habari imeleta. Akaambiwa mama, pambana, tulia kwanza, tulia, kausha, sisi tuondoke, tukifika nyumbani ndio tuwaambie watu, jamani, mnajua yule alikuwa safarini kaukata. Ushirika katika kuumega mkate na katika kusali. Huna ushirika na mumeo, huna ushirika na mkeo, na zaidi sana wa muongo. Waambieni bwana anaumwa. Kwa lugha nyingine, hujali. Hujali. Na hiyo hatushangai. Kwani nyinyi leo hamjasikia kwenye Injili wakati Yesu amefufuka, mitume wana hofu kwamba sijui itakuwaje, mwalimu wetu kaondoka, sijui nini nini, wanaogopa eh? Sasa baadaye kwa sababu ya woga wanajifungia. Wanapojifungia, mwamba mmoja, mwamba anapata ujasiri wa kuchomoka. Mwamba mmoja, wengine wamejifungia, jasiri mwamba akachomoka. Yesu anakuja, mwamba mmoja hayupo, Tomaso anapokuja anawaambia, jamani, amani iwe kwenu, mlikuwa na hofu, jamani, amani iwe kwenu. Anafurahi. Na baadaye wanamwambia mwenzao asiyekuwepo, tumemuona Bwana. Lo, mwanaume wewe umejifanya mwamba, umekosa utukufu. Na yeye anazidisha, huyu ni mwamba, anazidisha, anasema mimi, umeona ndio kawaida ya watu wenye mwamba, anasema mimi nisipomuona na kugusa mwenyewe katika mbavu zake sitasadiki kamwe. Baadaye akasema Mungu wangu wewe, sijamuona Yesu amefufuka. Anazidisha tena ili kuonyesha kwamba yeye mwamba, anasema mimi nisipogusa na kuona mwenyewe sitasadiki ng'o ng'o, sitasadiki, sitakubali. Sasa wanakuambia Bwana tumemuona. Sasa huyu Tomaso tunajiuliza alikuwa wapi na alikuwa akifanya nini? Kama wenzake katika umoja walikuwa wameamua wakae pamoja, yeye alikuwa ameenda wapi? Mnaweza kusema katika pilika pilika za maisha, wengine watasema alikuwa kwenye mishemishe zake, maisha mishemishe, bila mishemishe maisha hayaendi, alikuwa kwenye mishemishe zake. Unaweza kusema huyu bwana alikuwa kwenye kujitafuta tafuta, apate ugali robo, unga robo, maisha yaende. Kwa hiyo msimlaumu sana, maisha yenyewe yamepanda. Kwa hiyo alikuwa ameenda kujitafutia, naweza kusema hivyo. Lakini ndugu zangu, watu kama Tomaso tupo hata leo Dominika hii tupo humu ndani tumejifungia, tunatafuta amani ya Kristo. Kuna wengine hawapo humu. Jiulize, mumeo yuko wapi? Hebu angalia Tangu tuadhimishe Pasaka, na wale ambao wameanza novena ya huruma ya Mungu leo wanahitimisha na huruma ya Mungu hii ya Dominika ya huruma ya Mungu. Na tulimshangilia Kristo aliyofufuka. Je, bado tunayo amani katika familia zetu? Una amani katika jumuiya yako? Una amani katika utume wako? Bado una ushuhuda wa Kristo kufufuka? Umefufuka pamoja na Kristo? Tunatembea katika upya wa ufufuko. Ni wenye mioyo meupe na ukweli, au bado tumejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi kama mitume walivyojifungia? Wapendwa ndugu zangu, tujikusanye, tuinuke, tujikung'ute, tujipeleke kwa Kristo mfufuka ambaye ndiye uzima na amani yetu. Kama hatuna amani za kawaida, je, una amani ya moyoni? Unaifurahia familia yako? Unafurahia ndoa yako? Au unaishi tu kama vile aliyelazimishwa? Unaufurahia wito wako? Una ushirika, una ushiriki, unaishi kama misionari? Wapendwa ndugu zangu, Tomaso huyu ambaye ninasema kwamba alikuwa mwamba, jasiri, pamoja na umwamba wake anaondolewa mashaka na Kristo mfufuka. Na anapoondolewa mashaka haishii tu kumuona Kristo kama Kristo, anaishia kumuona Kristo kama Bwana na Mungu. Wewe unapotendewa miujiza na Kristo, unapotendewa jambo na Mungu, unamuona Mungu kama nani? Baada ya Mungu Kristo kumfuata Tomaso na kumwambia njoo mwanangu, anamwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Katika Biblia wapo watu kama watatu hivi, na miongoni mwao ni mitume waliokiri Kristo kwamba ni Bwana na Mungu. Na hawa walimkiri Kristo kama Bwana na Mungu kabla ya mateso na kifo na ufufuko wa Kristo. Wa kwanza kabisa ni Mtume Bartolomayo. Ndiye wa kwanza kukiri Kristo, kumwambia wewe ndiwe Bwana na Mungu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 19, Bartolomayo anamwambia Yesu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli. Kabla ya ufufuko kabisa. Na mtu wa pili ambaye amemwambia Kristo kwamba ni Mungu na Bwana ni Petro. Wakiwa kule Kaisaria Filipi, yeye alimwambia Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 16. Na leo baada ya ufufuko wa Kristo, mwamba Tomaso anamwambia Kristo mwenyewe, wewe ndiwe Bwana na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Paroko wangu sasa ni marehemu Padre Burkhardt aliyapenda maneno haya sana ya Mtume Tomaso, na daima alikuwa akisema katika adhimisho la misa, Bwana wangu na Mungu wangu nakupenda sana. Maneno haya ya huyu Tomaso yanadhihirisha Mungu wa Kristo pasipo mashaka na wasiwasi. Je, Usinitafute, tafuta pengine. Wala paroko. Jumuiya hawendi, watu unawafukuza, alafu mwisho wa siku niitieni padre. Yupi? Ulitengeneza mwenyewe hapa. Yupi ambaye una ushirika naye wewe? Jumuiya hutaki watu wasali kwako, maana yake huna ushirika na sisi. Haya, watakaje sisi tuwe na ushirika na wewe? Jumuiya sitaki tena nisione na msalaba wa jumuiya hapo unakuja, alafu yakikupata, jamani, jumuiya sijui nini. Kuna wengine jumuiya hamwendi mwapeleka michango. Jumuiya si michango, tuna shida na michango. Mimi siendi jumuiya, lakini mchango wangu huu hapa wewe. Na kuna jumuiya mpaka ya wageni, halafu hata jumuiya ya wageni huendi. Wafikiria sisi tuna shida. Kwa nini tusiseme jumuiya za wewe? Mimi nitatoa tu mchango bwana, mambo yaendelee kwenye jumuiya, mtaniambia. Ha? Wewe weza kushiriki kwenye jumuiya. Wengine wanasema mimi nitashiriki misa tu, sisi Kigenda ananifahamu. Thubutu, mtakufa. Si sister fulani anifahamu, sijui paroko amfahamu, Sheikh Kigenda anifahamu. Wewe mimi ndio nakaa na wewe kanisani, jumuiya hauendi, alafu unasema kanisani wananiona. Wewe anakuonana. Ushirika na wenzako, ushirika na wenzako. Alafu siku unasema mimi sijui nilikuwa nafanya kazi kanisani. Pambana na kanisa lako, hii jumuiya hauendi, utakoma huko. Na mimi nikifika kama ndio mimi na kubamiza hapo hapo. Wembe ni ule ule. Sheria ni nini? Ukata wapi na wapi? Tende haki. Na viongozi wa jumuiya wakati mwingine pia wanatudanganya, lakini basi tunasema tu basi niendelee tu hivyo hivyo. Ili hali basi mambo yanaenda basi. Haya, waandikiwa ripoti ya mtu anaambiwa huyu alikuwa anasali jumuiya, alafu watu wengine wako pembeni wanakuambia huyu mwamba huyu fadha hapo umepigwa. Fadha umepigwa. Sasa baadaye tu fadha watu waenda tu basi, alikuwa na ndoa sina ndio. Acha nisiongee mengi. Nakoelekea ni kubaya. Tuwe wawazi katika kushiriki, katika ushirika. Hasa hili fadha amua mwenyewe, paroko amua mwenyewe, mimi sipo katika hili, lakini nyinyi viongozi wa jumuiya hampo hivyo. Ataandika ukweli ili mradi apite kifua wazi sasa, ili asiwe na lawama. Alafu lawama waletea mimi, zilete kwangu uone mimi nitakuonyesha. Wewe ushindwe kusema kweli, mimi ndio nimsemea ukweli. Hashiriki basi. Au jamani, wasemaje? Mwagoma kusema, mtasema hiyo siku ikifika. Nendeni kwenye jumuiya, muwe na ushirika katika kuumega mkate na kusali pamoja. Mimi siendi kwenye jumuiya kwa sababu Sheikh Kigenda anifahamu. Basi sawa, subiri, ipo siku kahama, kaja mwanga mwingine sasa. Kwani kuna mtu kasema ataishi hapa milele? Si nitahama, si nitakufa. Haya, kwenye jumuiya huendi, wasema namtegemea sasa fulani. Subiri tu. Haya. Mimi siongee sana. Wapendwa ndugu zangu, tuwe na ushirika pale tunapoishi. Kwenye jumuiya ya wenzako, kuwa na ushirika na wenzako. Maamuzi yanafanyika kwenye familia, unasema mimi sijui, anajua baba fulani, mimi sijui. Wewe umeolewa, ni mwanandoa au umejileta? Mimi hilo siliafiki. Kuwa mnyenyekevu. Kuna watu hapa katika kumega mkate miaka na miaka inaisha sasa, Ekaristi hawaijui. Unaumegea.
Kusali ndio penyewe. Wapendwa ndugu zangu, nasi tumtangaze Kristo aliye Bwana na Mungu bila woga na wasiwasi. Kwa kiwango chetu, kila mmoja hapa mtangaze Kristo kadiri anavyoweza. Katika umaskini wako, katika unyonge wako, mtangaze Kristo kadiri unavyoweza. Natimiza wajibu wako. Muda si mfupi tutaanza mavuno, muda si mfupi. Na leo ningependa niwaambie tu kwamba wengi tulikuwa katika ushirika tukaahidi mwaka jana, lakini si wote tuliokamilisha ushirika wetu. Karibuni tutaanza zoezi la mavuno. Onyesha ushirika wako kutoka moyoni kuanzia leo, kafikirie kwamba siku ya mavuno ikifika nitafanyaje. Na mwaka huu sasa tutatembea nyumba baada ya nyumba kubariki ili tuwafahamu. Kuna wanajumuiya wangapi? 10. Twende hapa ni kwa fulani, hapa ni kwa fulani, hapa ni kwa fulani, mko wote haya, lete. Na ndio tutakuwa tunafanya sensa wakati huu. Kwa hiyo tujiandae, tuna mavuno mwaka huu, lakini mavuno ambayo yataendana na kutembelewa katika familia na kupata baraka za nyumba. Kwani tangu mwaka huu umeanza umeshamuona padre kwako? Tutapita huko. Lakini ili kuonyesha ushirika, ndugu zangu, tutoe kwa pamoja. Utoe kwa kuamini kwamba mimi ninachokitamka ni chenyewe. Tumeona ndugu zangu, kuna watu tuliahidi, lakini kwa sababu ya mihangaiko na mambo mengi tumeshindwa. Mwaka huu tunayo mipango mingi kama parokia, na waomba ingali bado ni mwezi wa 4, ingali bado tumefufuka pamoja na Kristo, tujitahidi tuamke. Wapendwa ndugu zangu, Kristo anapofufuka anatupatia zawadi ya Roho Mtakatifu, anatupatia zawadi ya msamaha. Anasema wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Tusikikimbie kiti cha huruma ya Mungu, daima tumkimbilie Kristo pale tunapokosa ushirika, pale ambapo tunakosa kuumega mkate, pale ambapo tunakosa kushiriki katika kusali, pale ambapo tunamkosea Mwenyezi Mungu, tuitafute huruma ya Mungu, na huruma ya Mungu ipo kwetu sisi sote, na Kristo anatukaribisha. Wanakwaya.